Kwa mfano mwanahuduma mwenzako tumeona naye imesemwa sana, Martha Mwaipaja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Binafsi nilimcontact Martha, kwa kweli hataki kuzungumza kitu.
Ndio.
Situation kama hii kwanza unaitazamaje?
Mimi namuona yuko sahihi kutokuzungumza, na nisingependa sana mimi niingilie ndani zaidi kuhusu story yake.
Hiyo issue yao, of course.
Lakini mimi ninachojua, yani kama mimi ningepata nafasi ya kuzungumza naye leo yes, kitu ambacho ningemwambia kwamba huenda maamuzi yake ya kutokuzungumza yako sahihi, lakini swala la kujitengeneza yeye aidha na familia yake pamoja na Mungu wake liko kwenye mikono yake.
Martha.
Sio lazima mimi nijue, hainisaidii chochote. Unajua kuna huduma na kuna personal life ya watumishi. Wakati mwingine sio lazima sana maisha yetu binafsi tuyalete huku. Kwa hiyo kama kuna namna naweza nikajitengeneza na Mungu, napaswa kujitengenezea muda wangu na Mungu na tusawazishe mambo yangu na Mungu. Kama kuna namna naweza nikajitengeneza mimi na ndugu yangu, kwamba kuna namna fulani labda hatuelewani, napaswa nitafute muda wangu mimi na ndugu yangu tutengeneze. Sasa wewe hapa nikikushirikisha inakusaidia nini? Mimi sioni, sijui labda kwa
Umemtrain vipi mke wako dhidi ya pressure kadhaa zinazosemwa?
Sasa mimi kitu ambacho ninakipenda kwenye maisha yangu. Siku moja nilikuwa mahala fulani nikaongea hii kauli, lakini naomba tu nirudie tena. Mimi ninaweza kibinadamu, hapa tupo duniani, ninaweza nikawa ninahusika kwenye dhambi nyingine yoyote ile ambayo inaweza kanipata au nikakutana nayo katika maisha yangu, lakini sio unafiki. Mi kabla ni muoe mke wangu, tulikuwa na vikao vingi sana vya kumwelezea historia yangu kule nilikotoka A to Z. Sasa kuna kipindi chochote, comment yoyote, kitu chochote ambacho anaweza kukutana nacho. Unajua, huenda tunazungumza hivi kwa sababu ya mimi ni mtu ambaye ninafahamika. Ni tofauti na mtu ambaye hafahamiki. Sasa chochote ninaamini ni kitu ambacho tayari huenda tumewahi kukaa tukakijadili. Kwa hiyo sasa ukiniambia nimemtrain vipi kuhusu pressure, nadhani hiyo ndio ilikuwa ni training kubwa na special sana kwangu.